Tena karibu tena kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba leo tuna vitu kwa kweli leo kuna vitu vizuri sana asubuhi ya leo, na ninaamini unazidi kubarikiwa. Kama uliamka na huzuni, uliamka kama unasikia ubaridi, uliamka kama hauko sawa, naamini kabisa kwa kile ambacho kinafanyika mahali hapa kinaleta joto kidogo. Ya, naamini unazidi kubarikiwa na siku ya leo itakuwa ni njema kabisa. Nikuombe tu usibanduke, bado tuna vitu vingi na vizuri kabisa. Tuna dakika zingine kama 45 hivi za kuendelea kuibariki roho yako, kama maandiko yanavyosema kwamba ukafanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe roho yako inavyozidi kupokea haya maneno ya uzima, roho yako inavyozidi kupokea neno la Mungu, ndivyo na mambo mengine yanaweza kukaa sawa. Roho ikitibiwa na mambo mengine yanakaa vizuri kabisa. Kwa kweli mimi binafsi nabarikiwa sana. Nikukaribishe tuungane pamoja tena kwa muda huu mzuri ambapo tuna mgeni mwingine. Moja kwa moja nataka nikukaribishe na nimkaribishe mgeni huyu ili apate kujitambulisha ni nani na ametoka wapi na amekuja na kitu gani. Kama tunavyofahamu tulikuwa na yaliyojiri, lakini sasa hivi tuna kipindi kinachoitwa mada yetu ya wiki hii. Mada ya wiki hii. Je, mgeni ametuletea mada gani? Dakika chache unaenda kupokea mada hiyo. Karibu sana mgeni wangu.
Amina, asante sana.
Barikiwa sana.
Asante sana.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina naitwa Mwalimu Dennis, natokea Pasiansi kwenye chuo kinaitwa Zion Christian Mission Center au chuo cha Sayuni cha Kimisheni.
Amen. Ndio. Wow, chuo cha Sayuni cha Biblia.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wow, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu huyu aliyetoka chuoni sasa. Naamini leo ametuandalia mada na naamini watu mtajifunza mengi. Tumemaliza kujifunza kwa mambo mengi yanayotokea makanisani, yaliyojiri makanisani, kwamba tumeona changamoto kadha wa kadha. Huyu sasa yeye ni chuo, bila shaka anakumbana na watumishi wa Mungu kule, wachungaji mbalimbali wanaopita kwenye chuo chao pale. Naamini anaweza kuwa na experience nyingi na mambo mengi ya kutueleza pia. Hebu tuambie, leo umeandaa mada gani siku ya leo?
Leo tunajifunza kuhusu mahali anapokaa Mungu.
Mahali anapokaa Mungu.
Yes, yes.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Basi kabla hatujaenda mbele zaidi, ningekukaribisha kwa dakika moja au mbili hivi tujikabidhi mbele za Mungu alafu tuendelee. Karibu kwa maombi.
Amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu uishie mahali patakatifu, tunasema asante kwa muda huu ambao umetupa, kwa upendo wako na kwa neema yako. Mungu umetupa maandiko na umetupa nafasi ya kukujua wewe. Kwa hiyo hata wakati huu watu wengi wanapokwenda kusikiliza na sisi pia tunapozidi kujifunza, ukatutangulia na ukatuongoza, ukatusimamia kwenye kila hatua. Naomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Asante sana kwa maombi.
Amen. Asante sana.
Ninaamini kipindi hiki pia tutaanza pamoja na Mungu wetu na kumaliza na Mungu.
Amen.
Na wako watu wengi sana wanaokutazama na wanasubiria mahali anapokaa Mungu.
Amen.
Ni mada kidogo inaleta hisia kwamba mahali anapokaa Mungu, Mungu anakaa wapi?
Ndio.
Huyu Mungu ni nani? Na kuna wengine wanaanza kujiuliza Mungu anakaa wapi? Wajua, mimi niko hapa huwa napokea message nyingi na maoni ya watu wengi.
Ndio, ndio.
Pengine Mungu anakaa mbinguni, kwenye magorofa labda ya dhahabu kwenye majengo, kwa sababu unajua maandiko yanasema kwamba Mungu ni tajiri, Mungu ndo mmiliki wa kila kitu. Kama tu tajiri wa dunia hii anaweza kukaa kwenye magorofa, kwenye nini, je, huyu Mungu anaishi wapi?
Ndio, ndio.
Karibu sana, hebu tuelezee ndani ya mada yetu ya leo, sijui tuanzie mahali Mungu anapokaa. Hebu tuelezee maskani ya Mungu ni nini, au mahali Mungu anapokaa ni sehemu gani na ni kitu gani? Karibu sana mwalimu.
Amina, asante sana.
Ndio.
Labda kwa kifupi na kwa sehemu, labda tujifunze kuhusu mahali ambapo Mungu anakaa. Kwa sababu cha kwanza, kuna watu tunasema tunakwenda mbinguni na tunafanya kila juhudi twende mbinguni, lakini kuna maswali ambayo inabidi tujiulize kwanza, mbinguni ni wapi? Na katika Biblia, kwa nini Mungu anatafuta tena mahali pengine pa kukaa, na ina maana gani ya Mungu kusema kwamba kuna maskani au sehemu ambayo Mungu anakaa? Sasa kwa sababu ya leo tunasoma tu mahali hapo Mungu anakaa, kwa sababu hapa duniani kuna nyumba nyingi za ibada, kuna makanisa, kuna mahema na sehemu nyingi ambazo watu wanamwabudu Mungu. Lakini kutokana na Biblia, tukirudi kwenye historia, wakati wa zamani kabla ya Agano Jipya, manake wana wa Israeli walikuwa utumwani, na naamini kwamba wakiwa utumwani Kama walikuwa wanamwabudu Mungu, walikuwa wanaenda katika taratibu za Kimisri. Na kama walikuwa wanaenda katika taratibu za Kimisri, manake namna ya kumwabudu ilikuwa sio kama Mungu alivyokuwa ameongoza. Sasa Mungu alikaa kimya miaka zaidi ya 400 wao wakiwa utumwani. Kwa kama ni kwenye ibada, masinagogi walikuwa ni kwenye masinagogi ya Kimisri.
Ya Kimisri.
Ila Mungu alivyowatoa, kabla Mungu hajaanza kufanya nao vitu vyovyote, Mungu aliwaambia kwanza ili akae nao wamtengenezee mahali patakatifu, ili maskani akae pamoja nao.
Maskani. Nao.
Na Mungu alimuonya Musa akamwambia kwamba unavyotengeneza tengeneza kama nitakavyokuonyesha. Manake kwamba Musa asiongeze kitu wala asipunguze. Na ndio maana mfano kuna vitu vingi hapo Musa aliambiwa aweke kwenye ile hema ili Mungu ashuke akae. Ukisoma kwenye Kutoka 25:8 mpaka 9, Mungu ndiye alivyotoa maelekezo, na Mungu akamwambia Musa usiongeze kitu wala usipunguze. Kwa maana gani? Kwa mfano labda Musa ameambiwa tengeneza kinara cha taa 7. Kinara cha taa 7 Mungu ndiye amesema, lakini ni kitu ambacho kitengenezwa kwa mikono ya watu. Labda Musa kwa mawazo yake akaona kwamba kwa nini kisiwe na taa 10? Maanake ni Musa amewaza, kwa sababu au mbona kama mwanga utakuwa hautoshi?
Kwa nini usiongeze kidogo hapo?
Musa alitengeneza kama Mungu alivyokuwa amemwagiza. Na Mungu alimwambia kwamba ukimaliza and then nitashuka.
Nitashuka.
Ndio. Kwa Musa alitengeneza kama alivyokuwa ameelekezwa na kila kitu akakiweka. Ukisoma Waebrania 3:5, Biblia inasema hivi, Musa alikuwa ni mwaminifu kwamba kila alichoambiwa ndivyo alivyofanya, kwa sababu alijua kabisa huyu ni Mungu.
Ndivyo alivyofanya.
Leo hii sisi binadamu kuna wakati mwingine tunasema kama vile tuna mlizo ni Mungu. Kwa mfano, ungekuwa ni wewe mtumishi wa Mungu, unaambiwa ili niwatoe Misri, pakeni damu kwenye milango, chinjeni kondoo, msivunje mfupa, kuleni na mboga chungu, mfunge mkanda, mshike fimbo. Of course Mungu wewe ni muweza, kwa nini usitutoe tu mpaka tufanye haya yote?
Mpaka tushike fimbo, tujifunge mikanda.
Unataka kushuka ukae na sisi, lakini lazima tutengeneze hema, nje tuweke beseni, tunavyoingia na pepo na kinara cha taa 7. Kwa hiyo kuna mikate 12 na maelekezo mengi ambayo Mungu alimpa Musa. Kwa hiyo Musa alijua kwamba ni Mungu ndiye anayeagiza, kwa hiyo alitengeneza, na Musa alipotengeneza Mungu kweli akashuka. Ukisoma Kutoka sura ya 40 kuanzia mstari wa 33, Mungu akashuka. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi pale alipotengeneza Musa, ile ndio ilikuwa maskani ya Mungu. Maana Mungu mwenyewe alisema unitengenezee maskani nami nitashuka na kukaa pamoja na ninyi.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Israeli kama Musa alivyoagizwa akatengeneza na Mungu kweli akashuka. Kwa vitu vya kunoti, Musa aliambiwa asiongeze wala asipunguze kitu, na Musa ndivyo alivyofanya, na ndio maana Mungu akashuka. Na kitu kingine, manake Mungu alivyoshuka, kila kwa sababu lilishuka kama vile wingu, kila wingu lilipoenda na wenyewe ndivyo walivyofanya, ndipo walipokwenda, maana Mungu alikuwa kama vile ndio anawaongoza. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa maskani ya Mungu. Sasa kuna maswali ambayo lazima tujiulize.
Ndio.
Hivi Mungu mbinguni sio pazuri sana na alipokuwa anakaa mpaka aje akakae kwenye hema.
Hema ambayo Musa alijenga, Mungu akashuka.
Aje akae kwenye kisanduku, kwa sababu alitengeneza kwenye sanduku la agano, and then lile wingu liliposhuka ikashuka mpaka juu kwenye ile mfuniko wa sanduku la agano. Na kweli ikawa ni ishara kwamba Mungu anakaa pamoja nao. Kwa hiyo maswali tu ya kujiuliza ile kibinadamu, kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba watengeneze ili Mungu akae pamoja nao.
Ndio, ndio.
Lakini maswali ya kujiuliza ni kwamba je, katika ulimwengu wa roho Mungu palikuwa hapamtoshi mpaka aje akae kwenye hema? Lakini hiyo haitoshi. Wana wa Israeli walivyoendelea kwenda na ile sanduku, kwa sababu walikuwa katika njia, walivyofika nchi ya ahadi, kwa sababu baada ya mambo mengi kutukia, wakaingia kwenye nchi ya ahadi, and then waliomba mfalme, Mungu akawapa wafalme.
Ndio, ndio.
Tunajua mfalme wa kwanza alikuwa Sauli, wa pili Daudi, na mfalme wa tatu Solomoni, ambaye Mungu ndiye aliyemruhusu amjengee Mungu nyumba, maskani, hema, hekalu. Kabla ya hapo baba yake alitaka kujenga, tunajua babake ni Daudi, ila Mungu akamwambia hapana, mikono yako imemwaga damu, mwanao atanijengea, Solomoni. Kwa hiyo Solomoni alitengeneza hekalu la Mungu kama vile ishara ya maskani ya Mungu.
Ya Mungu.
Na ukisoma kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 7 mpaka sura ya 7 mstari wa 12, Biblia inasema Mungu akaibariki lile hekalu na akasema haya ni maskani yangu. Kwamba Mungu akaibariki ikawa maana ni mahali patakatifu. Kwa hiyo mpaka hapo yale ni maskani ya Mungu. Pale ni hapo Mungu anakaa hapa duniani, maskani yake.
Ndio, ndio.
Lakini Mungu huyo huyo ukisoma kitabu cha Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 44 mpaka 48. Maybe tunaweza tukasoma.
Okay. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 7
sura ya 7 mstari wa 44 mpaka 48.
Mstari wa 44 mpaka 48.
Amen.
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 7 44 hadi 48. Biblia inasema ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye alisema na Musa, ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliyouona, ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaingiza pamoja na Yoshua katika miliki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi, aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani, lakini Sulemani alimjengea nyumba. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii.
Kwa Mungu amegeuka kwa sababu yeye ndio alisema kwamba mnitengenezee maskani nikae pamoja nanyi.
Mtengenezee maskani
Wakatengeneza hema, Mungu akashuka kwa ishara ya wingu kama mchana, kwa mikono yao.
Na walitengeneza kwa mikono yao.
Na Mungu ndiye aliyetoa maelekezo. Alafu leo Mungu anasema hakai kwenye hema ambayo inatengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Sasa kwa nini aliwaambia watengeneze kama hakai kwenye hema iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu?
Kwa mikono, Ndio.
Kwa hiyo ni maswali ya kujiuliza, kwa sababu hata leo hii haina maana kwamba kuna nyumba nyingi za ibada ambazo watu, kuna wale wanaita kama ni architecture, wana design nyumba and then wana design majengo and then wanatengeneza kama nyumba za ibada. Ni sahihi kabisa. Lakini kwa nini Mungu anatuambia hakai kwenye nyumba inayotengenezwa na mikono ya wanadamu na Mungu ndiye aliagiza itengenezwe? Kwa hiyo maskani ya Mungu ambayo Mungu alikuwa ameagiza itengenezwe duniani kibiblia, Agano la Kale na wana wa Israeli kipindi kile na sisi tunavyoishi. Kipindi kile Mungu alikuwa tunasema amedesign kama ramani. Yaani ni kama vile ni kama kivuli ramani. Manake wakati alivyokuja Yesu ndio tukaanza kuona uhalisia. Kwa maana hiyo basi, kumbe lile beseni ambalo lilikuwa nje kabla ya kuingia kwenye hema ambapo watu walikuwa wanajisafisha makuhani, lina maana. Ile hema ina maana. Kinara cha taa saba kina maana. Kwa wakati ule wakina Musa wakati wanatengeneza, ukimfuata mtu yeyote Myahudi ukamwambia ili beseni maana yake ni nini, hata kama ni sehemu ya kujisafisha.
Ya kujisafisha.
Lakini je, kweli akijisafisha anasafishwa na dhambi? Ukiwauliza kile kinara cha taa saba, sanduku la agano ni nini? Ila kwa sababu Mungu amesema, wao walitengeneza. Lakini Biblia inasema hivi, mambo yale yalikuwa ni kama kivuli, kwa tangu alivyokuja Kristo Yesu ndipo uhalisia wa vile vitu vikaanza kuonekana. Kwa mfano, watu wengi wanajua, ukiuliza mwanakondoo aondoae dhambi au mwanakondoo wa Pasaka, watu wengi wanajua moja kwa moja kwamba ni Yesu.
Ni Yesu.
Lakini kama mwanakondoo ni Yesu na ndiye ambaye alifanya Pasaka ikawepo, vipi kuhusu vitu vingine vilivyoambatana na huyo mwanakondoo? Kwamba kwenye ile Pasaka, ile hema na kila kitu na maskani ya Mungu.
Hapo mwalimu kidogo umeanza kuinua vitu. Unamaanisha kwamba katika lile hema ambalo Musa alilitengeneza kwamba vyote vilivyokuwa mle ndani vina maana yake. Kwa sababu umeleta swali kwamba kama mwanakondoo huyu alikuwa anamaanisha Yesu. Je, vile vitu vingine, vitu vyote vilivyokuwa mle ndani vilikuwa na maana yake?
Kabisa.
Hebu tueleze kidogo hapo, pengine kuna watu wanatazama wanapata kitu hapo.
Unajua kuna mfano mtu unavyoenda kutaka kujenga nyumba, si ndio?
Ndio, ndio.
Unanunua ramani. Ramani unaweza ukaiweka hata mfukoni, si ndio?
Okay.
Ukatembea nayo. Lakini nyumba ambayo itajengwa kutokana na ramani, mnaweza mkaingia watu wengi.
Wote wengi.
Kwa hiyo mtu labda kwa mfano alikabidhiwa ramani na mtu anayemheshimu. Kwa akasema mimi nimepewa ramani. Kwa hiyo baadaye imekuja uhalisia wa ramani, hapana, mimi nimepewa ramani. Huwezi ukaishi kwenye ramani. Kwa hiyo the same Mungu aliyofanya vile vitu si kwa bahati mbaya, vyote vina maana. Lakini labda tusome kwenye Biblia, Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza.
Waebrania sura ya 10.
Mstari wa kwanza.
Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza anasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
Kwa torati Zile taratibu za kisheria na yale mambo yote ambayo sio kwamba ni kinyume, sio kwamba ni makosa, hapana, ila ni kivuli, manake yana uhalisia wake. Kama unafahamu, wakati Yesu amekuja alikuwa anapokea upinzani mwingi, kwa sababu wao walikuwa wanaona kama anakuja kupingana na Torati, amekuja kupingana na Musa, amekuja kupingana na manabii.
Ndio.
Lakini Yesu akawaambiaje? Mimi sijaja kupingana na mitume na manabii au na Musa, nimekuja kufanyaje? Kutimiza kile ambacho wao walikizungumza.
Ndio.
Maybe tunaweza tukasoma tena andiko jingine kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Mathayo sura ya 5.
Mstari wa 7 mpaka 17 mpaka 18.
Mathayo 5 mstari wa 17 na 18, Biblia inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Ndio,
Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza, labda kwa wakati huu tunashare tu kwa sehemu, sawa? Kwa sababu kama kile ni kivuli na Yesu amekuja kutimiza, maana yake wewe utashika kipi? Kivuli au uhalisia? Je, unaweza ukaishi kwenye ramani au utaishi kwenye nyumba iliyojengwa kutokana na ramani? Kwa hiyo kuna namna ya kuelewa pia Mungu anamaanisha nini. Maana Biblia inasema mawazo yetu sisi na akili zetu na Mungu ni mbalimbali kama mbingu na nchi, mbingu na nchi. Kwa hiyo wakati mwingine sisi kibinadamu tunaweza tukaona hiki ndio sahihi, lakini Mungu alichokisema hatuwezi tukalinganisha na mawazo yetu. Ndio maana hata wakati Yesu amekuja, kutokana na maagizo ya Agano la Kale, ile hema ambayo lile hekalu ambalo lilikuwa pale Yerusalemu, ambalo tunajua mara ya kwanza lilijengwa na Solomoni, kuna wakati Israeli ikavamiwa na Babeli ikavunjwa, ila mara ya pili ikaja likajengwa tena. Kwa hiyo mara ya pili lilivyojengwa, then ndipo walimokuwa wanakaa wale viongozi wa Yerusalemu. Kwa hiyo sasa kuna mambo mawili wakati Yesu amekuja.
Ndio.
Kuna hekalu ambalo Mungu aliagiza. Mungu alisema, na ndimo wanapokaa Mafarisayo. And then anakuja Yesu naye anasema mimi nimekuja kuwaletea utimilifu. Kuna wakati Yesu akasema kwamba livunjeni ili hekalu nami nitalijenga ndani ya siku tatu. Hiyo ilikuwa ni kesi ambayo mpaka walienda kumshtaki kwa Pilato. Kwamba mtu huyu anasema anataka kulivunja ili hekalu. Na wakamuuliza kwamba sisi ili hekalu tumelijenga kwa muda wa miaka 46. Miaka 46 sio kidogo. Hapa Tanzania kuna majengo makubwa
I know you are.
kwenye kuyajenga.
Hili lilijengwa kwa miaka 46.
Miaka 46. Umeona? Kwa hiyo sasa unaweza ukafikiria miaka 46 ili jengo mtu anataka alijenge kwa miaka mitatu, kwa siku tatu.
Kwa siku tatu.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo wao walielewa kuhusu hekalu la Mungu, lakini kuna ambapo Mungu alikuwa anamaanisha kama kivuli na uhalisia.
Okay.
Kwa labda tuweze tukasoma Yohana 2:19 mpaka 21. Yesu akawaambia kwamba walivunje lile hekalu. Biblia inasema hivi, hata wanafunzi hawakumuelewa mpaka maandiko yalivyokuja kutimia.
Yohana
2:19 mpaka 21.
2:19.
Au unaweza kusoma mpaka 22.
Anasema Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi walipo nafikiria.
Kwa hiyo manake wakati ule ulikuwa ni utimilifu sasa wa kile ambacho kimezungumzwa katika Agano la Kale, and then wakati huu uhalisia ndipo umekuja. Manake ni wakati ambapo uhalisia wa hekalu ndipo unaonekana. Sasa manake Mungu wakati ule alikuwa anakaa wapi? Kwa sababu kuna hekalu ambalo lilijengwa kutokana na misingi ya Solomoni na kuna hekalu ambalo Yesu anasema yeye ndio uhalisia wa hekalu. Kwa kipindi hicho sasa hekalu la Mungu ni lipi? Labda kwa kumalizia hapo, katika kivuli katika Agano la Kale palikuwa na hekalu kama jengo ambalo lilikuwa limejengwa, lakini wakati Yesu alivyokuja, maanake Yesu akazungumza kuhusu uhalisia wa hekalu. Ndio maana ukisoma hata kwenye Biblia inasema kwamba ninyi ni hekalu la Mungu. Maanake kuna hekalu kama kivuli and then kuna hekalu kama uhalisia.
Uhalisia.
Kwa hiyo basi mtu mfano pakiwa na jengo zuri sana la ibada, lakini yeye mwenyewe ambaye ni hekalu la Mungu and then hajajengwa kama vile maskani ya Mungu, then Mungu atakaa wapi? Hicho ni kitu cha kujiuliza pia, kwa sababu tunatengeneza hekalu ili Mungu akae. Na kama Mungu ndio anayekaa, labda mtumishi wa Mungu, wewe ukipata pesa, ukitaka kujenga nyumba, Anayeamua nyumba iweje ni yule aliyekujengea nyumba au wewe ambaye ndio kuna picha ya nyumba unayoifikiria?
Ndio. Ndio. Mimi ninayetaka kujenga.
Exactly. Kama Mungu ndiye anayekaa, and then nani anatakiwa kuamua nyumba yake ya kukaa iweje?
Mungu mwenyewe.
Kama Mungu amesema kwamba mahali anapokaa ni ndani ya watu, kwa kati ya jengo na mtu, kipi ni kipaumbele?
Mtu.
Amen. Asante sana, nimekuuliza maswali.
Amen. Usijali, tuko pamoja.
Yes. Kwa hiyo kama watu ndio hekalu la Mungu, manake Mungu anakaa kwa watu.
Kwa watu.
Lakini je, ni kila mtu? Na Mungu anakaaje kwa watu? Kwa sababu hii kidogo ni topic pana. Kwa hiyo Mungu anapita kila mtu yote anafika anakaa, au watu wakikusanyika tu Mungu anaenda anakaa?
Anakaa kwa huyu, maana watu ni wengi.
Hapana. Kwa hiyo labda tusome pia Waefeso 2.
Waefeso 2.
Waefeso 2
Mwalimu unaibua vitu hapa na maswali naona huko yanaongezeka huku. Ngoja tumalizie kidogo halafu tuangalie maswali. Waefeso 2 sura ya mstari 20 mpaka 22 anasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
20 mpaka 22.
Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Mstari wa 22, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Kuwa maskani ya Mungu. Actually ni kitu chepesi tu kusema kwamba mnajengwa kuwa maskani ya Mungu. Lakini kivipi? Watu wanakuwaje maskani ya Mungu? Na je, maskani ya Mungu wake Mungu anapokaa? Kwa sababu ukisoma kwenye Biblia Mungu anasema kwamba atashuka atakaa na watu wake milele. Maanake ile ni maskani ya Mungu. Kama Mungu anashuka na kukaa na watu wake milele, maanake ile ni maskani ya Mungu. Lakini inakuwaje? Je, sehemu yoyote tu watu wakisema kwamba sisi Mungu kaa kwetu, wanakuwa maskani ya Mungu? Hapana. Kwa hiyo ndio maana leo tunajifunza kuhusu mahali ambapo Mungu anakaa. Kuna mbingu katika ulimwengu wa roho, lakini Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu akuona haja akataka kuja kukaa na watu wake. Maanake hapa duniani sio kwa Mungu anashuka tu na kukaa. Lazima watu wamwandalie maskani yake ya kukaa. Kwa utaratibu wa kuandaa ni upi? Mungu hajawahi kuagiza kitu kutengenezewa maelekezo wakatoa watu. Mungu anatoa maelekezo yote mwenyewe.
Mwenyewe.
Mfano mzuri Nuhu. Mungu anamwambia Nuhu tengeneza safina. Nuhu akatengeneza safina, lakini maelekezo yote Mungu alitoa mpaka vipimo, hata hema.
Alipewa mpaka vipimo.
Angeambia nataka mnitengenezee hema. Musa akafikiria hapa nimwekee hivi hivi, lakini Mungu alitoa mpaka detail.
Hapana, alitoa mpaka vipimo. Ukisoma unaona mpaka kama ni sentimita kadhaa, kama ni
Sentimita kadhaa. Na kuna wakati unajua mule ndani walikuwa wanatumia moto kwa ajili ya kuteketeza zile sadaka na vitu gani, lakini pia kwenye kuchoma ubani. Ule moto ulikuwa una maelekezo mahali pa kutoa. Kuna wakati fulani watoto wa Nuhu, amini wa Aruni, Nadab na Abihu, kwa sababu tunajua ile mazoea, wakachukua moto mwingine kwenda kuweka katika madhabahu ile ya uvumba.
Ndio.
Ule moto ukawageukia, ukawala, ukawaua. Yaani kiasi kwamba kipindi kile kwenye ile hema hapakuwa na mchezo. Hata kuhani mkuu mwenyewe alikuwa anaingia, lakini kwa masharti.
Kwa masharti.
Maana akikosea na yeye anakufa. Hiyo ndio ilikuwa maskani ya Mungu. Vipi kuhusu leo maskani ya Mungu ambayo ni watu?
Ni watu.
Kwa Mungu anakaa popote. Kama kipindi kile ilikuwa ni jengo tu, lakini Mungu alikuwa very strict. Vipi kuhusu sasa hivi ambapo Mungu anasema maskani ya watu, maskani yake ni watu?
Mwalimu, hapo kidogo naweza kukupa dakika 2 hapo, nataka kwenda kuangalia maoni ya watu ni mengi kweli kweli.
Ndio.
Nataka kuende kidogo deep hapo kidogo, kwa sababu tukiangazia kwenye kanisa, Ukristo, mambo ni mengi kweli kweli, changamoto ni nyingi kweli kweli, lakini umeanza kuelezea namna ambavyo kanisa linaandaliwa kwanza kwa maelekezo ya Mungu na kwa utaratibu na usafi wa hali ya juu.
Ndio.
Hebu kwa dakika kama 2-3 hebu tuelezee sasa. Tumeona kule kwa umegusia Nuhu, umeongea Musa kwamba kuna utaratibu Mungu anautoa namna ya kutengeneza maskani ili Mungu akae. Na mimi kama mtangazaji nafahamu kwamba nimekutana na watumishi wengi ambao wamekuwa wakizungumza kwa habari ya changamoto zinazoendelea makanisani, kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili. Lakini umeniletea kitu kikubwa nimefikiria hapa, yawezekana labda kama sisi ni hekalu ya Mungu na Musa alipewa mpaka vipimo, hata kama ni cha nchi moja Mungu alielezea na Musa akatengeneza vile vile. Sasa hii maskani tumeona aliyokuwa anajenga Musa ilikuwa ni kimvuli, ilikuwa ni ramani, ila Mungu alichokuwa anafundisha ni miili yetu. Sasa hebu tueleze sasa, pengine hapa ndo kuna kupotea kwa kanisa, kwamba je, sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama ambao Mungu anapaswa kukaa, Kuna maelekezo gani kwa mujibu wa neno la Mungu ambao tunatakiwa tuyasome ili pengine hata hizi changamoto zilizopo tunaweza kuzipunguza au kuzitoa kabisa? Karibu mwalimu.
Cha kwanza, Mungu, kwa sababu kila mtu anaweza akazungumzia kwa namna anavyomjua Mungu.
Ndio.
Lakini Mungu kila kitu ametuandikia kwenye maandiko yake, kwenye Biblia.
Amen.
Kwanza ni Biblia and then ndio vitu vingine. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuja Yerusalemu, njooni mniamini. Never. Yesu hakuambia tu njooni mniamini moja kwa moja. Aliwaambia imeandikwa.
Imeandikwa.
Hii imesema hivi. Maana kuna wakati akamwambia, kwa hiyo unajiita wewe, akasema wewe ndio umesema. Ila Yesu alikuwa anambia maandiko ni haya na mimi ndiye utimilifu wake. Kuna wakati Yesu akawakuta watu wanasoma maandiko, akamwambia mnasoma maandiko mnafikiri mtapata uzima wa milele, kwenye Yohana 5:39. Akasema hayo maandiko yananishuhudia mimi. Kwa hiyo hata leo, manake leo it's okay. Mtu yote anaweza akaamua leo akaenda kuanzisha taratibu za kwamba Mungu anakaa mahali hapa, Mungu it's okay. Lakini Mungu haangalii kwamba watu ni wengi au watu wamesemaje. Mungu anaangalia alichokizungumza yeye. Mfano mzuri, kuna wakati mwingine tunasema Mungu, wengine wanasema ni kama dikteta, lakini kiukweli Mungu anaangalia alichokisema yeye.
Alichokisema, haangalii mazingira ya mtu.
Hapana, kwa sababu yeye ndiye Mungu. Maana ya kuwa ni Mungu, maana yake mfalme. Hata kwenye nchi siku hizi kuna demokrasia, si ndio?
Mtawala.
Zamani kulikuwa mfalme akisema amesema.
Amesema.
Kwa maana yake Mungu ni mfalme pia. Maana yake Mungu akisema amesema.
Tuna demokrasia lakini pia tuna sheria. Kwa sheria ilivyo, labda tu kwenda kinyume nayo.
Hata kwenye demokrasia kuna sheria.
Kuna sheria.
Japokuwa watu wanaibua maoni yao, lakini hawezi wakapita nje ya sheria.
Wakaivuka sheria.
Kwa hata kipindi mfano wakati wa ujio wa Yesu Kristo mara ya kwanza, palikuwa na watu wangapi ambao walikuwa wanaabudu, wanaingia kwenye masinagogi, wanafanya ibada. Lakini Yesu alisemaje? Yesu aliwaambia ninyi ni kizazi cha nyoka. Yesu akawaambia ninyi hamwezi mkakwepa hukumu ya jehanamu.
Hao wanaambiwa kizazi cha nyoka, Wayahudi wa Israeli wenyewe.
Wale ambao walikuwa wanaonekana ndio watakatifu. Na ndio maana kuna watu mpaka walikuwa wanamtemea. Ndio maana kuna siku mtu mmoja akamwahi akampiga Yesu kofi. Unamjibu hivi kuhani mkuu?
Kuhani mkuu unamuita nyoka.
Lakini Yesu alikuwa anazungumza, kwa sababu akasema mimi sisemi ninachokisema kwamba ni cha kwangu, nasema kile ambacho nimetumwa na Baba. Kwa maana Mungu moja ni moja, mbili ni mbili.
Alichopewa na Baba.
Hata kama akiamini mtu mmoja, lakini kwa sababu Mungu amesema ndiye atakayepona. Kwa sababu wakati wa Nuhu kama ingekuwa kwamba kila mtu anaheshimiwa maoni yake kinyume na Mungu, wangepona wengi. Lakini Mungu alisema kwamba atakayeingia kwenye safina ndiye atakayepona.
I say.
Kwa mtu mfano wakati wa kujenga safina, wakati wa kwenye safina labda akaenda kwenye mlima mkubwa kutoa sadaka ng'ombe milioni, sicho alichokiagiza Mungu wakati ule.
Unamaanisha mwalimu, unanipa hisia na kunionyesha kitu. Mungu anaheshimu sana utaratibu alioutoa. Kwa hali yoyote hawezi akaupinga.
Exactly. Mungu hawezi akaenda nje na alichokiahidi.
Hebu kwa sababu ya muda, najua una vitu vingi mwalimu, na nyinyi walimu kidogo mnapenda kupanua mambo. Nafurahi sana mwalimu. Lakini nataka twende hapa. Hebu tuangalie kwa leo sasa kwamba Mungu anaangalia utaratibu. Haijalishi makanisa yatakuwa ni mengi kiasi gani. Haijalishi huduma, manabii, wachungaji watakuwa ni wengi kiasi gani. Mungu anaangalia pale ambapo kweli yake inasimamiwa. Hebu tusaidie sasa, maana sasa kidogo mambo ni mengi. Hebu tuambie jengo hili sisi, mimi sasa nijengwe vipi? Huko ndani tumeona kwenye ule mfano ambao umesema ni ramani kwa mujibu wa maandiko kwamba waliwekewa vipimo, kila kitu kikawekwa sawa sawa. Hebu tueleze kwa sasa sisi tunajengwa kwa namna gani?
Amen. Kwa cha kwanza unajua sisi manake kama ni watu ambao Mungu ametuumba, and then the same Mungu anataka kuja kukaa kwetu.
Kwetu.
Lakini namna ya tunasema kama vile ya kukaa na Mungu au kumkaribisha Mungu au Mungu kukaa kwetu, hakuna namna nyingine ya kusafishwa au kutengenezwa au kuandaliwa nje na lile lile neno ambalo Mungu amelisema. Ndio maana Biblia ikasema kwamba watu watakaswe kwa kweli, Yohana 17:17. Kwa maana yake watu wanavyotakaswa, watu wanavyosafishwa, and then ndipo wanaweza wakatengenezwa katika namna ambayo Mungu anaweza akakaa. Tumesoma hapa Waefeso 2:20 mpaka 22 kwamba tumejengwa kutoka kwenye misingi.
22.
Yesu Kristo ndio tunasema kama vile jiwe kuu la pembeni, kama vile tunasema Labda kama ndio ile point, kwa wazungu wanasema point of reference, kwamba ukitoka nje maana wewe haujulikani.
Standard ya kila kitu. Hiyo ndio standard.
And then injili kupitia manabii. Maana mtu yote atakayetoka nje ya kile kilichozungumzwa na Yesu na manabii, acha siongelei manabii sasa hivi, naongea manabii Agano la Kale.
Manabii gani hawa? Mtumishi kidogo kidogo hapo ungesababisha mvua ya message huku.
Hawa sasa hivi sitaki kugusia kabisa leo, lakini naongelea manabii Agano la Kale.
Manabii kwa maana ya walioandika kwa habari ya ujio wa Yesu, kwamba manabii ambao walitabiri kwa habari ya Yesu na Yesu mwenyewe na mitume. Kwa misingi, kanisa limejengwa kwa msingi wa mitume na manabii, kwa maana ya unabii uliotabiriwa katika Biblia na manabii wa kale akina Yeremia pamoja na mitume wale 12 na Yesu mwenyewe.
Yes.
Ndio inamaanisha hivyo. Asante mwalimu. Hapo kidogo tuendelee.
Na ndio maana kuna wakati Paulo akasema ikiwa ni mwanadamu awaye yoyote, hata malaika akihubiri nje ya hiki tunachokizungumza na alaaniwe, hata kama ni malaika.
Hata kama ni malaika.
Labda tukasoma
Ili andiko tulisome ili Wagalatia.
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8.
Ili andiko lazima tulisome Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Na alaaniwe.
Asante sana mwalimu, natupa vitu hapa.
Kwa maana hiyo kwamba mtu kama anafanya, Biblia ikasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yoyote aliye kinyume na injili iliyohubiriwa na manabii na mitume pamoja na Yesu mwenyewe ambaye ndio standard, jiwe kula pembeni, manake hii laana inaenda kwake.
Na kwa sababu Biblia imezungumza wazi. Labda mfano kwenye kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni unabii ambao unatuhusu sisi wa Kristo, wala sio watu wengine, unatuhusu sisi. Lakini Yesu akasemaje? Mtu awaye yoyote atakayeongeza au kupunguza kutoka kwenye kitabu hiki cha unabii, akiongeza Mungu atamuongezea mapigo, akipunguza ataiondoa sehemu yake katika mti wa uzima, maanake hakuna mbingu tena.
Atamuongezea mapigo. Wow, messages zinakuwa nyingi hapa, nataka nizisome, lakini kuna kitu hapa cha dakika mbili, naomba mwalimu wangu ujitahidi kuminimize hapo. Umesema Mungu alisema na Nuhu akampa maelekezo, lakini tunaona Mungu akasema na Musa, akapewa maelekezo, na Yesu naye aliongea akawaeleza wale makuhani pamoja na Mafarisayo mpaka akawaita nyoka. Lengo lake ilikuwa ni kwamba wabadilike, waangalie kile ambacho Yesu amekileta. Je, kwa sasa hivi kwa kanisa linavyoenenda na mambo yalivyo mengi, Mungu anasema nini kwa habari ya hekalu lake ambalo umeshatueleza ni miili yetu tayari?
Yeah.
Mungu anasema nini? Kwa dakika kama moja hivi nikasome maoni ya watazamaji hapa.
Yeah. Actually, ukiangalia kwenye Biblia, sema tu kwa sababu watu wengi hawafuatilii kitabu cha Ufunuo. Lakini kitabu cha Ufunuo sio kwamba ni kitabu ambacho kipo tu, lakini Mungu amezungumza kuhusu hekalu lake lijengwe vipi, liweje, na Mungu atakavyoshuka wakati siku ya mwisho atakapokaa na watu wake katika ufalme wa mbinguni itakuwaje, sijui milango 12, kila kitu Mungu ameshazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo.
Ah, okay. Aha. Cha Ufunuo.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba wakati huo Mungu atashuka na kukaa na watu wake. Labda tusome tu andiko moja.
Moja hilo la mwisho kabisa, nikaangalia maoni hapa.
Ufunuo 21 mstari wa 3.
Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari wa 3, maandiko anasema Ufunuo 21, Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wa 3, Biblia inasema nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Maana yake sasa hapo kuna process nyingi, lakini hapa ndio hitimisho kwamba maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Aha.
Maana yake Mungu sasa anakaa na watu wake. Na ukiendea mbele inasema kwamba mstari wa 4 na wa 5, maana yake hapata kuwa na mauti tena, then wakati huo maana yake ndio inakamilika, Mungu anakaa na katika maskani yake milele.
Wow, Mungu akubariki sana mwalimu, muda hautoshi, mambo ni mengi kweli kweli, lakini naamini watazamaji wamepata kitu kizuri kabisa. Nilikwambia leo tuna vitu vingi sana na tuna mwalimu hapa anajaribu kuachilia vitu adimu kweli kweli, na kwa kweli nimejifunza, lakini ngoja tuangalie maoni yenu kwanza hapa. Mimi naitwa Belekanya Otu, nipo Arusha. Swali langu, Mungu ana jinsia gani? Mbona anaitwa tu baba? Huyu naye ni swali lake hilo. Anaitwa Nangi Shangilu, namkumbusha mtumishi wa Mungu. Mungu ni roho, mbinguni ni kiti chake na duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Mungu akubariki. Samueli Njali kutoka Mbeya Mbalali, swali: baada ya Yesu kufa na siku ya tatu akafufuka, je, kile kizazi chenye dhambi cha wale Wayahudi kiliteketea kwa mazingira gani? Oh, hilo ni swali. Nafikiri mwalimu, haya maswali baadaye tunapaswa kuwajibu hawa watu. Kazi yenu njema sana mwalimu, siku moja njoo na mada maana ya Pasaka na aina za Pasaka tunavitaka. Naitwa Penina kutoka Songwe huyo. Anahitaji somo la Pasaka na aina zake. Okay, naomba ufafanuzi kitabu cha Isaya 62 mstari wa kwanza wa pili. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti chake cha enzi. Labda kwa dakika moja mwalimu, jitahidi, muda wetu umetuacha sana. Nataka niangalie maoni. Hii nao ni changamoto kidogo. Tunazungumzia maskani ya Mungu, kwamba Mungu anakaa mbinguni na duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Inachanganya kidogo, na umejaribu kuelezea, nafikiri ni swala ambalo kidogo linaweza kusaidia. Karibu kwa dakika moja.
Amen. Kwa sehemu tu labda kwa leo, kwa sababu cha kwanza tuelewe kuhusu kiti cha enzi cha Mungu maana yake ni nini? Je, mbinguni kule kuna sofa ambayo Mungu ndo anakaa? Kwa sababu kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunaimba kwamba tukifika mbinguni tutazunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, and then ndio kiti, maana ya kiti cha enzi cha Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba Ufunuo sura ya 22 kuna kiti cha enzi cha Mungu, and then kuna maji yanatiririka, mto. Kwa Mungu amekaa sehemu ambayo kuna pametoboka au ni vipi? Lakini pia ukisoma kwenye Agano la Kale, kwenye Yeremia sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba Yerusalemu ni kiti cha enzi cha Mungu. Kwa cha kwanza, sasa hiyo ni kidogo kujibu ni ndefu, lakini kiufupi kiti cha enzi ni mahali ambapo Mungu anapokaa. Na manake kama vile ambavyo mvua inaonyesha kutoka katika wingu na kushuka kwenye nchi, kama Mungu anapokaa, manake kule ambako Mungu ndio kama amri yake inakwenda, kule ndio nchi. Kwa kifupi sana.
Wow, nafikiri hili swali la kitaalamu zaidi. Tuna mwalimu hapo, kwa mwalimu anajibu kitaalamu. Naamini siku nyingine atakuja aelezee kwa undani. Mtumishi, habari za asubuhi, nisaidie, mimi nimechanganyikiwa na utitiri wa madhehebu. Hivi kanisa la kweli leo ni lipi kimaandiko? Nafikiri hilo ni swali gumu kweli kweli, lakini naamini pengine ni mahali ambapo injili ambapo Paulo alieleza inahubiriwa, panatakiwa kutafutwa hapo ambapo injili alisema kwamba hata kama malaika akienda kinyume na alaaniwe. Naitwa Maweda Mcheye, niko Bukombe Geila. Si, nafikiri alimaanisha Geita. Hawa wachungaji wanatuchanganya sana mpaka tunakosa tusali dini gani. Okay, Kristo Yesu apewe sifa. Naitwa Ivani Kimalo, nipo Magomeni da. Watumishi, naendelea kufarijika na kulisha neno. Naomba msaada wa ufahamu kidogo. Musa aliambiwa ajenge maskani, Solomoni naye alijenga maskani na maagizo ya Mungu. Swali, je, maskani haya mbili yalione? Huyu anapiga, samahani, tunaomba tutume message kidogo. Kwa maagizo ya Mungu, swali, je, maskani haya mbili yalikaa eneo moja? Vitu ya maskani hizi vilifanya okay, anajaribu kuuliza Musa alijenga na Sulemani alijenga. Sasa tutalijibu baadaye. Asante sana, Mungu awabariki kwa hoja nzuri. Johnny kutoka Moshi. Emmanuel toka Manyara, Agano la Kale linataja hekalu kama sehemu ya ibada. Mbona sasa huku Tanzania tunasali kanisani? Tofauti imetoka wapi? Oh, nafikiri swali. Lydia Mkeni kutoka Kilimanjaro, namfuatilia mwalimu, nimeelewa sana, nimebarikiwa, Mungu awabariki sana. Huyu anasema naitwa Yusufu. Oh, samahani, naomba tusipige simu, tutume message. Naitwa Yusufu kutoka Tanga Korogwe, Oldi, mji mpya, na kupata vyema baba mchungaji, ila na kuuliza ni nini maana ya kuhubiri? Mungu awabariki sana hapo studio. Naweza maana ya kuhubiri. Naitwa Musa Festo toka Buhongwa. Ndugu mtangazaji, kwa Kwa nini usimtafutie muda wa kutosha Mwalimu Dennis ili afundishe hii mada kwa upana zaidi? Kweli muda wetu haututoshi, pengine mwalimu tutapata muda mzuri zaidi. Leiza kutoka Dodoma, tuko pamoja. Mungu akubariki sana. Leiza, tumekupata hapa. Naitwa Terezia Damiano Kimala. Nimependa mafundisho yenu. Mungu, messages zinashuka hapa nyingi sana. Naitwa Salome Abineri kutoka Manyoni. Ubarikiwe sana mwalimu. Mwalimu, wamekupata sana watu. Wanatamani ufafanuzi zaidi juu ya hekalu. Nakuja okay. Naitwa Moshi JR kutoka Singida. Mtumishi yuko vizuri sana, Mungu ambariki kwa neno. Anachambua vitu kwa undani zaidi. Injili huwezi kuongea au kupunguza, kuna mema na mabaya, lakini habari njema ni ya mema na mazuri pekee, hiyo unaweza kuongeza. Huyu sijajua anatoa maoni yake. Naitwa Maliko Maganga, natokea Igunga. Mwalimu, tunaomba namba yako, upo vizuri sana. Wanaomba namba. Nafarijika na neno la mtumishi. Naitwa Jovini Kubilo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Mungu abariki sana. Kwa kweli maoni ni mengi, ni mengi, ni mengi sana, lakini Mungu akitujalia tutaendelea kuyasoma na nitajaribu kusema na mwalimu hapa, atajibu maswali yenu vizuri sana. Tunapata meseji zenu. Muda hautoshi jamani, mambo ni mengi, lakini tutaendelea kuangalia wakati mwingine mwalimu atazidi kutubarikiwa. Ninaamini umebarikiwa sana na umepokea vitu vikubwa asubuhi ya leo. Nami nikutakie asubuhi njema na Jumapili njema, uendelee kubarikiwa na kubarikiwa, na siku ya leo iwe ni siku yako ya baraka na ya neema. Naamini hata kama ulikuwa mgonjwa, hata kama ulikuwa na huzuni, kuna namna. Neno la Mungu ni afya. Neno la Mungu likiwa ndani yako linaweza kukupa amani. Neno la Mungu ndilo kimbilio letu, ndio uzima wetu. Ninaamini kuna namna umepata kitu kikubwa kabisa, hata we mahali popote pale ulipo kwa wiki nzima, hebu nenda na hili neno, naamini utabarikiwa na maisha yako yataendelea kubadilika siku hata siku. Wale mnaendelea kutuma message, kwa neema ya Mungu tutaendelea kuangalia namna ambayo tunaweza kuwajibu message zenu. Mwalimu, kabla haujatuaga, naomba utubariki kwa maombi.
Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu, wewe ambaye ni mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Tunasema asante kwa maana Mungu, hakuna wakati ambako ulitoa ahadi au ulizungumza usitimize. Hata wakati huu yale yote ambayo yameandikwa kwenye maandiko yanatimia na uhalisia wake unaonekana. Kwa asante Mungu, na naomba kila mtu ambaye anasikiliza neno lako, Mungu kapate kumponya mwili na roho yake, ili kwamba akazidi kukujua zaidi, maana maneno yako yanasema kukujua wewe ndiko kupata uzima wa milele. Tunakushukuru na tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Mungu akubariki sana mwalimu. Kabla hujaondoka hapa, hebu tuambie unaitwa nani, jina lako kamili na mahali unapopatikana. Pia umesema umetoka huko, hebu tueleze unapatikana wapi. Karibu sana.
Amina. Kwa majina naitwa Mwalimu Dennis, natokea chuo cha Sayuni kama ambavyo nimeeleza. Tunafundisha Biblia kwa sababu watu tunatamani kumpendeza Mungu, lakini tunampendeza vipi? Na ndio maana tumeamua kufundisha Biblia. Ni bure. Na pia kuna namna mbili kwa watu ambao wanaweza kufika, ni maeneo ya Pasiasi, lakini kama kwa watu ambao hawezi kuja moja kwa moja, kuna kusoma kupitia namna ya online. Kuna application inaitwa Zoom. Kwa hiyo Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ukiwa na maarifa and then kila kitu utakipima kutokana na neno la Mungu. Amina.
Mungu akubariki sana mwalimu. Naamini watu watakutafuta.
Asante sana. Amen.
Barikiwa sana.
Amina. Asante sana.
Karibu sana tena.
Asante sana.
Amen, amen.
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 Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.